Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwa kuwa sisi ni wanadamu, tumelazimika kuingia kwenye aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayotuambia Sheikh Suleiman. Masheikh mkikaa nyuma mnanipa shida mie wallahi. Karibu fadhali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya anatuambia wama tashauna illa an yasha Allah. Sisi twapenda na tunataka hivi ndivyo iwe, ama jambo liwe kwa mpangilio huu, lakini si uhakika kuwa litakuwa namna tunavyotaka sisi, litakuwa kwa namna anavyopanga Mwenyezi Mungu. Na wakati likiwa kwa mfumo ule kwamba nyinyi mmepanga hivi, lakini ikawa kwa mfumo mwingine, ni kuhakikika kwamba sisi ni waja na tuna mtu ama tuna Mola juu yetu anayepelekesha mambo yetu. Ma yakunu la yakunu bihilatin fayakunu ma huwa kainun biqudrati. Huu ni msemo yabidi tuuchukue, tuuzoee, tuufanyie kazi, kwamba ma yakunu la yakunu bihilatin, chochote kile ambacho kwamba chenye kuwa basi haliwi jambo lolote lenye kuwa, haliwi lile jambo kwa hila, kwa njama, kwa nguvu, kwa mipango, kwamba fulani akifanya jambo linakuwa basi hodari, anajua njama za kufanyia mambo, anajua mipango ya kufanyia mambo, anajua utaratibu, hodari yeye bingwa. Hapana, fayakunu ma huwa kainun biqudrati, chochote chenye kuwa kinakuwa kwa kudura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqadarna fa ni'mal qadirun, vile Mwenyezi Mungu alivyokadiria ndivyo inavyokuwa. Mwenyezi Mungu ameshapanga iwe hivi, tuchelewe, tufanye hivi, tufanye hivi, ndivyo Mola alivyopanga na ndivyo inavyokuwa. Wanadamu tunakwenda mbio usiku na mchana, na hasa tukiingia katika masala ya riziki. Tukiingia katika masala ya riziki, basi tupo tayari hata kugombana, hata kukatana, ndugu wa baba na mama, ndugu ambao kwamba wamezaliwa, wamekulia, wamesoma pamoja, wanalala kitanda kimoja, lakini kisha kufikia sehemu ya riziki tunajisahau ya kwamba ma yakunu la yakunu bihilatin fayakunu ma huwa kainun biqudrati. Tunasahau, unakuwa huyu amenzibia riziki yangu, huyu ndo adui yangu, huyu amenifungia riziki yangu.
Riziki yako ni ile ile aliyokadiria Mwenyezi Mungu, faqadarna fa ni'mal qadirun. Riziki yako ni ile ile. Wa rizquka laysa wa rizqu laysa yanqusuhu ta'anni wala yazidu fi rizqi la'na'u. Imamu Shafi'i katika maneno yake mazuri yenye ya nasaha anasema warizqu laysa yankusuhu ta'anni, riziki haipunguzwi na kuchelewa, kwamba ukichelewa kufungua duka ndio utauza kidogo, lakini ukiwahi shekhe utauza kweli kweli. Vile vile wala yazidu fi rizqi lanau, wala haizidi, haiongezeki riziki kwa kuwahi na kufanya na kuwa na pupa, kuwaita watu, kuwahimiza watu, kuweka matangazo, ukitokea huko maspika, ukitokea huko riziki yako ni ile ile. Ma yakunu la yakunu bihilatin fayakunu ma huwa kainun biqudrati. Katika kudra ya Mwenyezi Mungu ni mipangilio ya shekhe. Leo achelewe, shekhe amewahi, ametoka mapema, lakini hajui kumbe msikiti ni wapi. Miskini anataka kwenda upande mwingine, kumbe kwengine, kumbe mipango. Lakini ni faqadarna fa ni'mal qadirun. Mambo yoyote tumwachie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Maulana Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad mwenye kitabu cha An-Nasaihu Diniya na Risalatul Muawana, katika kasida zake za mauidha, katika kasida zake na maneno yake yenye ibra, yenye mazingatio makubwa ni ilzam baba rabbak watruk ladun was'alhu salama min dari lfutun la yadhiqu sadruk falhadith yahun Allahu almuqaddir wal alam shu'un la tukathir hammak ma qudir yakun. Wewe shikilia, simama kwenye mlango wa Mola wako, bakia kwenye mlango wa Mola wako, acha dunia isikubabaishe, usije ukamkata ndugu yako kisa na sababu, huyu ndio sababu ya mimi kuwa kadha. Allahul muqaddir, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukadiria mambo. Wala alam shuun la tukathir hammak, hamu zako zisiwe kubwa, hamu yako ya mambo isiwe kubwa. Magudir yakun, lililokadiriwa kuwa litakuwa tu. Isije kiondoka ndio ikawa hivi. Wewe unaweza ukaondoka na isiwe hivyo unavyofikiria wewe, lakini kwa nini umtegemee Mola Subhanahu wa Ta'ala? Yeye ndiye faqadarna fa ni'mal qadirun. Mwenyezi Mungu wakati akitokea masala kama haya ni funzo anatufunza sie wanadamu ya kwamba wakati wowote unaweza ukafeli katika lako, kwa sababu wewe si mwendeshaji, bali mwendeshaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha na kutufahamisha kwamba hata mnyama mfunge kisha mwachie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qayyid wa tawakkal, mfunge kwanza ule hayawani wako, ndipo mwachie Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kuna utaratibu na kuna nguvu za Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kukutizamia jambo lako, lakini usimwache mnyama rebe, kwamba mambo mawili haya, Mwenyezi Mungu ndiye muqaddir, mwenye kukadiria mambo na mwenye kuyapekesha mambo, lakini pia wewe fanya. Na ndipo Mwenyezi Mungu akatuambia ndani ya Qur'ani vipi? I'malu, fanyeni, fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, wewe fanya. Bali hadithi ikaja i'malu fakullu muyassarun lima khuliqa lah, wewe fanya, kila mmoja wetu afanye, na Mwenyezi Mungu ameleta uwepesi katika lile aliloumbiwa. Alojaliwa kuwa shekhe au tafuta ushekhe atapata uwepesi wa kuwa shekhe.
Alojaliwa kuwa tajiri au afanye biashara atapata utajiri. Mnaweza mkafanya biashara watu 10, mmoja akaibuka kuwa tajiri, kwa sababu yule muyassarun litijara, amefanywa wepesi katika biashara kufaulu. Njia yake ni kufanya ile biashara. Na mnaweza mkasoma wanafunzi 20, 30, akaibuka mmoja ndiye mwanachuoni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunarudi pale pale, yeye ni mukaddir, lakini sisi tunatakiwa tupange mambo yetu, lakini tusiwe na uhakika kwamba litakuwa vile vile tulivyopanga sisi, bali tumtegemezee Mwenyezi Mungu na huku kumuomba, ya Rabbi, si tumepanga hivi, tuwafikie. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda, tuwafikie, tutilie taufiki. Shekhe amekuja, amekwama kwenye pantoni, pantoni imekuwa mtihani, lakini insha Allahu taala sasa hivi tutakuwa naye muda baada muda mchache tutakuwa na shekhe insha Allahu taala. Lakini si matakwa, matakwa tulikuwa tunataka tuwe naye tuswali naye, lakini wama tashauna illa an yasha Allah. Maneno yangu yanalenga wapi? Pengine mnaniona nazunguka, haeleweki huyu tofauti na mashekhe wengine. Naam, kwanza wale mashekhe mimi naziba tu pengo. Zaamatni shaykhan walastu bi shaykhin innama shaykhu man yadubu dabiba. Wanadai kwamba mimi ni shekhe na mimi si shekhe. Shekhe ni yule anayejikongoja ndiye shekhe. Kiarabu sheikh ni yule mtu alopatwa na shaykhuha, alopatwa na ukongwe, uzee, ndio sheikh. Lakini tumezoea istilahan kwamba shekhe ni mtu anayezungumza, anayefundisha watu ni shekhe. Hii ni istilaha, lakini lughatan shekhe ni mkongwe. Maneno yangu nakusudia kwamba lolote usiwe na uhakika kwamba litakuwa kama ulivyopanga. Hata mwanao ukimzaa, mkabidhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, mlee vizuri, lakini muombe dua sana awe mwema. Hii mara nyingi tunaizungumza hata Nabii Allah Ibrahim kwamba yeye ni mwema na mkewe ni mwema, ni wema na amepewa bishara ya mtoto, lakini kabla ya kupewa bishara alikuwa akiomba dua apate mtoto, lakini akiomba vipi? Rabbi habli naam minas salihin, nipe na mimi mwana mwema, nipe mwana mwema. Matarajio ni haya, lakini wewe Mwenyezi Mungu ni fa'alun lima yurid. Mwenyezi Mungu ni fa'alun, imekuja kwa wizani wa mubalagha. Naam, fa'alun, fanyaji sana Mwenyezi Mungu kwa lile analolitaka, ni mwingi wa kufanya lile, bali ndiye anayefanya analolitaka. Sisi tukifanya haliwi tunalolitaka, linakuwa lililopangwa na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mazungumzo yangu na kazia ya kwamba chochote unachokipanga usiwe na 100% na 100% kwamba litakuwa vile vile. Muombe Mola liwe vile, lakini inaweza ukapanga shughuli watahudhuria watu 500 na chakula kikapikwa cha watu 600. Maana kuna utaratibu wa kwamba shughuli ya watu wangapi 500, lakini pengine inaweza kuzidi watu. Na nakumbuka kisa kimoja hapa cha bwana mmoja alihudhuria shughuli. Shughuli ilikuwa ni nyeti ya watu maalumu. Mwalisha alikuwa ni mmoja, mwenye kualika shughuli, mwenye kutoa ile mialiko alikuwa ni mtu mmoja tu. Na asema mimi niloalika ndo nitakaye kusimama mlangoni, haina haja ya kadi, namjua nilomwalika, namjua ambaye sijamwalika. Kwa hiyo atakapokuja mtu sikumwalika, nitamuuliza na naweza kumrudisha. Bwana yule akasimama mlangoni, shughuli ndio tayari, na ni ya mchana na ni biriani, kiazi, yai. Kuna bwana mmoja hapitwi na shughuli yeye, Lakini isipokuwa shughuli hiyo hakualikwa. Jamaa akamwambia, hii bwana hatari, usende. Mwenyewe kasema atasimama mwenyewe mlangoni, akasema la, mimi nitakwenda na nimealikwa. Alokualika akasema tutajua huko mbele ya safari. Watu wameingia ukumbini, yule bwana naye kaenda katia mkanzu wake, kenda kwenye shughuli. Kufika mlangoni, yule bwana akamwambia, shekhe, vipi, unakwenda wapi? Akamwambia kwenda kwenye shughuli. Alokualika nani? Akamwambia alonialika wewe. Mimi akamwambia sikukualika mimi, nawajua kila nilomwalika namjua. Akamwambia bwana, mimi ulonialika ni wewe, tena nina na shahidi. Mimi ndo niloalika shughuli, alafu unaniambia mimi nimekualika na mimi sikukualika. Sio kwamba nimesahau ama sikumbuki, sikukualika yakina, nina yakini kwamba sikukualika. Alafu unaniambia kuna na shahidi. Haya, mlete shahidi yako, leo lazima nikukomeshe. Lakamba utakoma wewe. Akamwambia shahidi yangu subiri. Akamtafuta mpishi, niteni fulani, mpishi yule yupo ndani kule, akatoka haraka haraka kaja. Na bwana njoo hapa mbele ya huyu. Nyie juzi kati wiki ile iliyopita hamkukaa hapa baraza ya mbele saa 10:10 kama mnapanga hii shughuli? Akamwambia kuna mtu likaa. Sheikh, umesikia? Ndio sasa kama tumepanga shughuli ndio tumekualika. Akamwambia subiri. Wewe ukamuuliza mpishi, kwa watu hao tupike kilo ngapi? Mpishi akakwambia kwa watu hao kilo 100 zinatosha. Wewe ukamwambia tuongeze, fanya kilo 110. Sawa si sawa? Sasa kama nimesema kilo 110 ndio mmekualika, kwamba subiri subiri. Mpishi akakuuliza hizi 10 za nini? Wewe ukajibu vipi? Kamba mimi nikamwambia za wale watakao kuongezeka. Sasa umeshatuongezea chakula, si tusije? Si umetuongezea wewe? Le bwana ikawa ni mwenye kushinda kesi. Ikawa bwana, lazima sasa unipe nafasi kwa sababu tayari sisi tumeshaongezewa chakula. Kwa hiyo mara nyingine naona unaweza ukapanga kama hivi shughuli ukakisia mpaka watu na chakula cha kuongeza ukaongeza, lakini kwa bahati kati ya shughuli ikaja ikateremka mvua, subhanallah. Wale watu wakaona kwa mvua hii tusikae, wakaondoka. Chakula chako licha ulichoongeza kile cha watu hawakukaa kukila, na ulichoongeza pia hakikupata walaji. Kwa hiyo ma yakunu la yakunu bihilatin fayakunu ma huwa kainun biqudrati, lenye kuwa linakuwa kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Mazungumzo anatuhimiza tumuombe Mola sana katika utaratibu wa mambo yetu. Wanafunzi wenzangu, tumetoka makwetu kuja kusoma, tumuombeni dua sana, tuombe dua sana Mwenyezi Mungu atuwafikie tupate kile tulichokifuata. Unaweza ukatoka kwenu na ukaja ukakaa miaka na hatima yake ukarudi bora vile ulivyotoka. Pengine umetoka ukiwa hivi, mashallah, mwanetu alitoka akiwa mzuri, sasa amerudi, wazee wanakusengenya, babako na mamako wanakusengenya, wanakuteta, wamekaa kando, wanasema mbona karudi hivi huyu, katoka masomoni, katoka kuhunika, karudi muhuni kabisa. Kwa sababu wakati ulipotoka wewe hukumuomba Mola, na wakati wao wazazi wako walipokutoa hawakumuomba Mola, walijua mipango yao ndio yenye kufanya kila kitu. Kumbe hapana, si mipango tu, mipango lakini na dua na kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ilzam baba rabbak, ushike mlango wa Mola wako, mtegemee Mola wako. Maneno haya makubwa aliendelea bwana kusema Maulana Abdullah bin Alwi al-Haddad mpaka akafikia kusema alladhi li ghairik. Mwanzo alisema fikrak wa ikhtiyarak da'huma warak, fikrak wa ikhtiyarak da'huma warak, kule kufikiri kwako, kupanga kwako, muachie yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nikifanya hivi itakuwa vipi? Lakini mimi nataka iwe hivi.
We fanya, lakini mwachie Mola Subhanahu wa Ta'ala akufanyie. Ya Rabbi, nichagulie. Tizama Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati Ummu Salama amefiwa na mumewe. Wanafunzi nilikwambieni muje na vitabu muandike. Anaitwa nani alofiwa na mumewe? Ummu Salama. Mtume sallallahu alayhi wasallama alimpa dua nzuri, akamwambia shikilia hii dua, Allahumma khirli wakhtarli, Allahumma khirli wakhtarli, nipe mume bora na nichagulie wewe ule alokuwa bora. Huyu kamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amchagulie. Lakini Ummu Salama kamwambia Rasulullah, sioni mume alokuwa bora zaidi ya mume wangu. Hapana, hapatotokea mume bora kuliko mume wangu. Mume wangu sina la kukwambia. Na si tujitahidi sifa zetu zitoke kwa wake zetu. Sifa zikianza kutoka kwa mke, basi ni maana wewe umekubalika. Mwanamke kila utakachokumfanyia, mara wakiangusha betri na nini na nini, kila unachokifanya kwake. Unaweza siku kamwambia mimi nipo tayari leo mke wangu sitoki, nataka kila unachokitaka wewe nikutimizie. Basi pia atakosa, atakwambia leo ulikuwa una lako kutoka tu. Wewe umekaa kwa ajili ya nani? Yake yeye. Lakini yeye anakurudishia kauli kwamba wewe ulikuwa na lako leo. Wewe kwa shughuli, wewe kwa mipango, wewe mara mihadhara, sijui mara darsa, mara sijui nini. Leo ukae tu, hapana, una lako wewe. Sasa Ummu Salama anamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba hatopata mume atakaye kumzidi mumewe. Mtume akamwambia pamoja na hayo, soma hii dua. Akaishikilia kusoma. Baada ya muda mkubwa kupita, akaja akachumbiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala alhabib. Je, Ummu Salama amepata mume alokuwa bora kuliko mumewe? Akapata mume bora kuliko mumewe. Akamwambia Mtume, lau si wewe basi ingelikuwa hakuna mume kumzidi mume wangu, lakini kwa wewe kweli, ambaye ni khaira rusuli turra man habahu Allahu sirra wasi'a alkaunaini birran wa alayhi Allahu salla. Kaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwamba nini? Amemwachia amchagulie ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, nimekuachia wewe nichagulie mke wa kumuoa, lakini sio nimekuachia unichagulie kila anayepita unaye, itakuwa hujamwachia Mola akuchagulie. Akigusa menasa, itakuwa mtihani shekhe. Asithubutu kukufungulia mdomo ule mwanamke. Wewe mimi mbona nimemwachia Mungu anichagulie? Shekhe, mbona wewe? Mimi nasubiri Mungu anichagulie. Lakini yeye akipita mwanamke huyo huyo, basi pengine yule mwanamke akuulize, samahani kaka, naomba kuulize. Naam, niulize. Hapa njia kwenda Tungi ni ipi njia? Basi imeshakuwa nipe namba yako ya simu, utakuwa siku nyingine kupotea nikikufahamisha, nikikutumia location. Mwachie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fawwidh lahu umurak wahsini dhunun. Maulana Abdullah bin Alwi al-Haddad anasema fawwidh lahu umura, mtegemeze yeye mambo yako, lakini baada ya kutegemeza wahsini dhunun, na dhana yako iwe nzuri kwa Mola. Tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hadithi al-Qudsi anamwambia Mtume kwamba waambie waja wangu, waambie waja wangu, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko pamoja na dhanna anayonidhania mja wangu, falyadhunnu bi ma shaa, na anidhania anavyotaka. Ukidhania kwamba Mungu hawezi kunifanya mimi niwe tajiri, basi Mwenyezi Mungu anasemaje?
Kwa mujibu wa dhana wako yeye hawezi. Sio ndio umedhania hivyo? Bwana tajiri nitakuwa mimi, mwanachuoni nitakuwa mimi. Wewe fanya jitihada na umuombe Mola. Amka usiku, mlilie, tegemeza mambo yako kwake, jidhalilishe kwake. Yeye anataka nini? Kuombwa. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, kisha sifa iliyofuata na ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Katika miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu ni kukujibu dua yako. Ukiomba akujibu, lakini ni kweli kila ukiomba ujibiwe? Hivi tu umejinyoosha mwenyewe godoroni, haya Rabbi nijalie kadha, basi ujibiwe pia dua ile. Dua umekaa ovyo, unafanya mambo yako ya kipumbavu, unaomba ya Rabbi kadha, basi pia ujibiwe. Uombe dua kwa tadarru, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, unyenyekee, ujivunjevunje kwa Mola, uwe ni dhalil. Mabwana wakubwa wakijishusha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Nuh ni mtume, ni nabii, anamwambia Mola, Rabbi inna bni min ahli wa inna wa'daka alhaq. Ya Rabbi, Mola wangu, huyu mwanangu ni familia yangu na maagizo yako ni kweli. Mwanangu huyu ni familia yangu. Pamoja na kwamba ni mtume, akakuwa mwambie tu, ya Rabbi, huyu humjui nani? Kama sisi mmoja wetu anavorudishwa kwenye shughuli ama kwenye jambo lolote, mlangoni ukasimamishwa ama akasimamishwa mwanao, utamfokea yule aliosimamisha, na pengine umemweka wewe bwana ambaye hana kadi, usimruhusu mwanao akaenda hana kadi. Yule shekhe, madhali huna kadi huwezi kuingia. Bwana wewe vipi, wewe humjui kama mwanangu? Kwa sababu sasa Nabii Nuh angeweza kumwambia ya Rabbi, lakini huyu hujui kama mwanangu. Lakini Nabii Nuh anamwambia inna wa'daka innahu min ahli, inna bni min ahli wa inna wa'daka alhaq. To hayo sasa, mwanangu, lakini waadi wako, maagizo ulioagiza ni ya kweli, litakalokuwa ni lile uliloliagiza wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo pana umuhimu sana wa jambo lolote unalolipanga lipange, lakini dua na kumtegemezea Mwenyezi Mungu, fawudhu lahu umura wahsini dhunun la tukathir hammak ma gudir yakun, lile lilokadiriwa ndilo litakalokuwa. Inafikia wakati,
Sio hivyo. Mwenyezi Mungu anasema. Mwenyezi Mungu anasema, sio hivyo. Mwenyezi Mungu anasema. God said.
itafikia wakati, alhamdulillah, tunapomwona mtu kama hivi tumshukuru Mola, lakini vile vile tusimdharau. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema rubba ash'ath aghbar madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrah. Mara nyingine unaweza mkamwona mtu subhanallah, mavumbi vumbi kama namna mlivyoona, majaa vumbi, pengine mtu ash'ath, Nywele matimtimu, madfu'un bil abwab, kila mmoja anamfungia mlango, ondoka ondoka hapa nenda. Lakini mtu yule kwa wanadamu yupo hivyo, lakini kwa Mwenyezi Mungu, lau aqsama ala Allah, lau mtu yule atamwapia Mola, ataapa kwa Mola, atasema wallahi nakuapieni kesho kutanyesha mvua, Mwenyezi Mungu la abarra, atamtendea wema, atainyeshesha mvua kwa namna alivyokuwa mahbubu na inda Allah. Wewe unamwona mtu duni tu, ukamdharau, ukamkejeli, hakutaka miskini. Lau aqsama ala Allahi la abarra, akaapa hasa. Na Mtume salama alisema hili na akatoa ishara, akasema na hata fulani katika maswahaba akamtaja kwa jina, hata fulani ni miongoni mwa hao, lau aqsama ala Allahi la abarra. Wakati mmoja wakaondoka masahaba kwenda kwenye vita. Vita vile vikawa baada ya mtume kufariki, vita vile vikawa vizito kwa wao, hawapati fathi. Na yule bwana alotajwa na Mtume wa sallama yupo, wakamwendea wakamwambia, bwana Mtume kasema wewe kadha kadha, basi tuombee, tuombee tupate fathi. Yule bwana niacheni. Wakamkazania mpaka yule bwana kabidi atamke, akamwambia kesho sisi tutapata fathi na mimi nitakufa shahidi. Akamwambia hili la pili usisema, kama nimeshasema. Wa fi'lan ikawa vile vile, wakapata fathi na yeye akapata shahada, akafa shahidi. Kwa hiyo tunapomuona mtu tujaribuni hasa kutomdharau yoyote.
Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.